Madaktari walisema sitapona, nitakufa. Juni 8 ya mwaka 1972, Kim Phuc Phan Thi, ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 9, mwili wake ulikuwa umeungua vibaya baada ya kupigwa bomu la napalm ambalo lilirushwa na ndege ya kivita ya Marekani wakati wa vita vya Vietnam. Akiwa na umri wa miaka 9, picha yake akiwa katika hali ya maumivu ilisambaa katika pande mbalimbali za dunia ikionyesha kama taswira ya athari ya vita hivyo.
I just stood right there and I turned my head and I saw 4 bombs landing like that. Fire was everywhere. And the fire actually burned my clothes off. I was 9, and I remember I thought, oh my goodness, I got burned. So I will be ugly. And so people will see me different way.
Kwa sasa Thi mwenye umri wa miaka 59 amepata matibabu yake ya mwisho ya ngozi baada ya shambulio hilo ambalo limebadilisha kabisa maisha yake milele. Mnamo mwaka 1972, mwandishi wa habari alinasa picha zake wakati ambapo Kim Phuc Phan Thi mwenye umri wa miaka 9 wakati huo alionekana akikimbia barabarani huku mwili wake ukiwa mtupu, kwa maana akiwa mtu ambaye mwenye maumivu makali, huku akiwa na nguo ambazo ziliungua kutokana na shambulio hilo. Picha yake hiyo ilitokea kushinda tuzo ya Pulitzer kwa mpiga picha wa Associated Press Nicky Ut. Pia picha hiyo ilimpatia jina la utani la Napalm Girl. Na sasa na umri wa miaka 59, Bi Phan Thi amepata matibabu yake ya mwisho ya ngozi baada ya miongo kadhaa ya maumivu kutokana na kovu kali kwenye kiwiliwili chake. Vidonda vyake vilikuwa vikali kiasi kwamba mara baada ya shambulio hilo madaktari walidhani asingeweza kuishi, lakini baada ya matibabu ya zaidi ya mwaka mmoja hali yake iliweza kutengemaa. Hatimaye alipona majeraha yake na aliishi Vietnam hadi miaka 1992 kabla ya kuhamia Canada pamoja na mumewe, ambako huko bado anaishi hadi sasa. Hata hivyo, aliendelea kuugua na akaanza matibabu maalum kwa Dr. Jill Zwibel huko Miami miaka iliyopita, kazi ambayo daktari wa upasuaji alikubali kuifanya bila malipo yoyote.
Of course, that moment, that picture, that day changed my life forever. Now I know I have a picture. I am not feeling embarrassed like before, but it's not much to me.
Katika moja ya nukuu yake, Bi Phan Thi alisema kwamba sasa ni miaka 50 imepita, mimi si mwathirika wa vita tena, mimi sio msichana wa napalm. Sasa mimi ni rafiki, ni msaidizi, mimi ni bibi na sasa nimeokoka, naomba amani. Katika moja ya mahojiano yake alisikika akisema, nilitizama juu nikaona ndege na mabomu manne. Nakumbuka nilikuwa nacheza na watoto wengine na nikasikia askari wa Vietnamu wananiambia nikimbie. Na nilitizama juu nikaona ndege na mabomu manne yakitua namna hiyo.
Fire was everywhere, and the fire actually burned my clothes off.
Ni maneno ya Bi Kim Phuc Phan Thi mwenye umri wa miaka 59 akiwa ni mama wa watoto wawili sasa, maneno ambayo ameyatoa akikumbuka juu ya misukosuko iliyotokea Juni 8 ya mwaka 1972 ambapo lilipigwa bomu katika vita vya Vietnam.